Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Machimbo, kata ya Yombo, jijini Dar es Salaam wamelalamikia kuwepo kwa upendeleo wa ulipaji wa fidia kwa nyumba ambazo zimepitiwa na ujenzi wa mradi wa barabara katika eneo la Mfuga Ndege maarufu kama Mageti Saba. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema mradi huo wa ujenzi wa barabara tayari umeshaathiri baadhi ya maeneo ya nyumba zao, huku wakiwa bado hawajalipwa fidia, tofauti na wengine ambao tayari wamekwisha lipwa.
Malalamiko yangu mara ya kwanza walikuwa wanavyopita kutaka kupima kuhusu barabara, niliwaambia hivi vipimo vyenu mnavyopima naona kwenye eneo langu mtanigusa. Wakasema mama, sisi kwetu kwako huko nini hatufiki. Baadaye walivyopima wakagusa kidogo. Nikaenda serikali ya kuambia jamani, kule kwenye eneo langu amegusa. Wakasema andika barua uilete. Nikaandika barua nikaipeleka kata kule. Nikatuliwa, akasema utaitwa. Mpaka leo sijaitwa. Leo naona watu wameingia, jana wameingia na wamevuka kabisa, wameka mita 4 kwenda kwangu na eneo langu la choo na hakikisha linaweza likabomoka muda wote.
Mimi ningeshauri kama serikali inakusudia itufikiria sisi ambao sisi wale wa chini, kwa sababu wao wanaangalia mtu mwenye mradi mkubwa au mwenye nyumba nzuri, lakini sisi wale wa chini tunaonekana kama sisi hatuthaminiwi, na kati pamoja kwamba tuko binadamu wote sawa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo Bwana Rahim Maridadi ameeleza jitihada ambazo amezifanya katika kuwasaidia wananchi hao, lakini amedai kwamba anakwamishwa na watendaji wa juu wa serikalini.
Mimi ni ngazi ya kwanza, kuna ngazi ya mtaa, kuna ngazi ya kata, kuna ngazi ya wilaya. Kimsingi huwa nawashauri kwamba waandike barua za malalamiko, wapeleke ngazi ya kata, kata iende wilayani. Lakini zinapokwenda wilayani ni tatizo. Yani ni tatizo kwamba majibu yanaweza kana kuja majibu, kimsingi kwamba majibu hayaji. Umeona? Mpaka vizuri unaona maeneo mengi hapa yamechukuliwa haya, lakini hakuna majibu yote. Watu wameandika barua, wengine wameandika barua zina takriban mwaka.